ATCL. Ndege ya 10 na 11 zote zinaingia hapa nyumbani leo. Ni Airbus zote hizi, na sasa zinatengeneza Airbus 4. Tunazo mbili.
Tunazo mbili tayari.
Kwa hiyo mbili zinaingia leo pale Abeid Amani Karume, na tayari mambo yameshaanza kunoga Eliza.
Inagusa sasa ardhi.
Ardhi ya Tanzania kutoka huko ugaibu Canada na sasa tayari katika ardhi ya Tanzania, na hapo ni Zanzibar. Zitapokelewa katika uwanja wa kimataifa wa Abeid Amani Karume. Majina ya ndege hizi bwana, kuna Zanzibar na Tanzanite.
Aha. Sasa hii inayoshuka hivi sasa Esero Mafuru, sijui ndo Zanzibar ama ndo Tanzanite.
Ama Tanzanite. Nadhani zikisogea karibu vile tutapata kuona majina yake pale ubavuni, tuone ipi ni Tanzanite, ipi ni Zanzibar, lakini zote zina uwezo sawa, zinabeba abiria 132 na ile business class ama daraja lile la juu kabisa watakuwepo abiria 12, na economy class daraja la uchumi ni abiria 120.
Na tunaelezwa kwamba sifa nyingine za ndege hii aina ya Airbus A220-300 ni pamoja na uwezo wake wa kuruka kwa saa 6 bila kutua, lakini vile vile ina mifumo mbalimbali ya burudani, burudani za watoto, sinema, vichekesho, muziki, pia ina mitandao ya internet, na ni aina ya ndege ambazo mtazamaji zimetengenezwa kupunguza gharama za matumizi ya mafuta, ikiwa ni Airbus ya 4 mtazamaji kuingia Tanzania.
Eliza, unaona huo utamu huo, zimejipanga zote kwa pamoja, zimejipanga. Kwa hiyo mgeni aliyewahi kufika anamsubiria mgeni ambaye anakuja. Kwa hiyo taratibu, na tunajua utaratibu, zikifika zoezi litakwenda kufanyika, kwa sababu ndo mara ya kwanza zinagusa ardhi ya Tanzania, zitapokea water salute ama ile saluti ya maji, na tunaosha yaliyoko nje, tunakaribisha katika ardhi ya Tanzania ikae na ule Utanzania ili shughuli nyingine ziendelee. Nadhani inatia hamasa kuona kwamba mzigo huo unaingia ikiwa ni fedha halali kwa malipo ya Watanzania.
Za Tanzania. Na hii ni mara ya kwanza Esero Mafuru kupokelewa pale visiwani Zanzibar.
Zanzibar, naam.
Ndege nyingine zote zilipokelewa Dar es Salaam, Tanzania bara, lakini leo tunashuhudia kwamba zinapokelewa visiwani Zanzibar. Tunaelezwa kwamba mwenzetu Fatma Matulanga ambaye anajionea moja kwa moja yupo tayari kutupitisha akiwa anakiangalia kabisa kile ambacho kinatendeka katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume pale Zanzibar.
Now is the time to sing and dance.
Na mtazamaji wa ZBC na TBC, ili ni shamra shamra na vifijo uwanjani wakisherehekea kushuka ama kutua kwa ndege ambazo zimesubiriwa kwa hamu, Airbus 220-300, ndege mbili hizo, mtazamaji wa ZBC na TBC.